Naitwa Elasto Kilowoko, alimaarufu jina langu la sanaa naitwa Magumashi. Miaka 8 iliyopita mimi nilikuwa ni mtoto wa kichokolaa, ni chokolaa yani. Mwisho wa siku nilifundishwa semina za ujasiriamali na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikaachana na kazi ya uchokolaa, nikawa mwisho wa siku katibu ambaye alikuwepo hapa Iringa alikuwa katibu marehemu Mtemi Ng'ombe. Yule Mtemi Ng'ombe wakisaidiana na mwenyekiti wa zamani Madam Jessica waliweza kunipangia chumba sehemu moja inaitwa Samola hapa hapa Iringa mjini. Waliniona kwanza mimi kijana ninaweza, nina nguvu zote za kutosha, na vile vile waligundua kipaji changu. Hapo tukaendelea mpaka mwaka 2010. 2010 ndipo nikawa nimeshaachana hizo habari za kuiba simu na kulala stand. Maisha yangu yalikuwa kichokolaa. Na mwisho wa siku ambao sitafika kusahau, siku moja nilikuwa nafanya kazi kwa mantilie, nikitoka tu hivi kwenye mishe zangu, nikikosa hela, nikikosa kuiba simu, naenda kwa mantilie, naomba chakula. Mama ntilie alikuwa ameshazoea, nikifika tu pale ananipa ukoko na kula, ananipa ukoko na kula. Mwisho wa siku mama ntilie nilipoenda pale akaniambia nioshe vyombo. Nikawa nimeosha vyombo, nikaangusha sahani ya udongo, ikapasuka. Ndio kawa mwisho wangu wa kufanyaje? Wa kula pale chakula. Ndipo sasa walipoanza kunichukua katibu marehemu Mtemi Ng'ombe na Jessica kunifundisha semina za ujasiriamali, wakasema kijana, achana habari za wizi, achana habari za uchokolaa. Ndipo mpaka sasa naweza kulipa chumba mwenyewe. Lakini wao waligundua kipaji changu, walikuwa na mpango mzuri marehemu Mtemi Ng'ombe, ila kwa bahati mbaya yeye sasa hivi ni marehemu. Chama cha Mapinduzi kimenifundisha ujasiriamali. Mwisho hapo sasa nikawa naingia kwenye makundi tofauti tofauti kuweza kuigiza makundi mengi ya hapa mjini Iringa na mengine Mbeya na mengine sehemu nyingine Mwanza, baada ya kuachana na uchokolaa. Mwisho wa siku ilibidi niandike proposal nipeleke kwa watu binafsi na makampuni binafsi ili waweze kunisaidia kwa mwaka 2000, ilikuwa tena 2015. Ili 2015 niweze kupata mdhamini ili niweze kushuti movie yangu ambayo hii ya watoto wa kitaa wenye maisha magumu. Kwamba sio kila mmoja anayetoka kwao amekimbia mkamwona chokolaa, mwingine kwao ni maisha magumu, kaamua kukimbia na kuja mjini au kuingia Dar es Salaam kufanya kazi na kulala stand na kuendelea kuiba simu. Lakini ukiwafundisha semina za ujasiriamali wanaweza wakatoka pale pale walipo na kuwa kama mimi sasa hivi jinsi nilivyo, naweza kujitegemea, nalipia chumba mwenyewe. Sasa nimeomba yale makampuni na nimeomba watu binafsi binafsi wengi na wakiwepo wengine wakiwepo wabunge, lakini waliniahidi kunisaidia, ila ikafika mwisho wa siku wakanidanganya. Kwa hiyo sasa nilikuwa nafuatilia vile vile, naenda nafuatilia sehemu ambayo nilipeleka proposal, wakanidanganya kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi ni mwaka 2018. Huu mwaka 2018 na akili zangu timamu, nimeamua sasa sihitaji tena kuandika proposal kumpelekea mtu yoyote tena. Nimeamua kuuza figo yangu moja ili niweze kutimiza ndoto zangu na ujumbe ambao nimeuandika ndani ya hiyo filamu. 2018 nimeamua mwenyewe kwa sababu nimegundua watu hawasaidii vipaji. Watu wengi wanaanzisha makundi, wanasema wao tunashindanisha watu ili waweze kushindana ili tuweze kumpata mshindi wa kwanza ili aweze kwenda kurekodi. Mimi nimeona huu ni ujanja ujanja ambao unafanyika, watu wanapiga hela, wanaanzisha mashindano na hakuna hata mtu mmoja ambaye yeye akasema wakamuinua kwa mashindano, kwa mashindano haya ambao wao wameyaweka. Mimi nimeona ni uongo. Kwa hiyo naomba waandishi wa habari Tanzania na wananchi kwa ujumla wanitafutie mteja ili niweze kuuza figo kwa mwaka 2018. Vile vile namuomba Rais, viwanda vinajengwa, Rais John Pombe Magufuli, viwanda vinajengwa, mimi naviona viwanda. Nilikuwa naomba hata kipatikane kiwanda tu kimoja cha kuweza kusambaza filamu Tanzania. Sasa filamu leo soko la Tanzania, soko la filamu limekufa. Mheshimiwa Magufuli aweze kuwekeza, aweze kuweka hata kiwanda tu kimoja kwa mwaka 2018. Rais wetu anafanya kazi vizuri, ila viongozi wa chini ndio ambao hawa wanatuangusha. Lengo langu la kuuza figo ili niweze kushuti movie 2018. Lengo langu, naomba sasa mnisaidie, mnisapoti wa Tanzania wenzangu ili niweze kuuza figo, mnitafutie mteja. Kama kuhangaika nishahangaika sana. Kama kuomba udhamini nimeshaomba sana, wamenidanganya. Naomba mnitafutie mteja ili niweze kutimiza ndoto zangu za kushuti movie 2018. Rais mimi namuomba anisaidie mimi, yaani atusapoti wasanii wa filamu. Vile vile anisaidie mimi kwa sababu mimi nishateseka muda mrefu. Filamu wimbo wa dakika 3 Wanashoot wimbo wa dakika 3 wanatumia milioni 10. Filamu ya masaa 2 watu wanatumia milioni 3. Hii sio filamu, ndio maana Watanzania wamekosa kabisa kuangalia soko, wamekosa kabisa kuangalia movie za kibongo. Kwa hiyo namuomba rais anisaidie.